Baada tu ya kuondoka baba yake, mtoto unampata ugonjwa, nampigia simu hamna kitu anachonielewesha. Kesho, kesho kutwa narudi, nitarudi. Yaani sielewa na maana gani. Bibi, nimechoka. Vipi, umemwona?
Sijamuona. Kipi huko?
Sasa kwa ameenda huku hujamuona? Na mimi nimezunguka huko sijamuona. Jamani, mwanangu mimi nampata wapi?
Sio mkali. Kamuona tu, labda tuende labda pande zingine. Hadi kokote unamaliza sijamkuta. Nikajua labda huko kamuona.
Sijamuona jamani.
Nifanyeje basi?
Mtoto ondoke. Hivi mimi tu natetemeka hivi, huku mwanangu aliko yupoje? Ee Mwenyezi Mungu, nipunguzie hii adhabu jamani. Na mvua yote hii mwanangu, mpe tu hata akili moja tu ya kurudi nyumbani, akujue hata nyumbani kwake, akujue nyumbani kwake. Jamani Mungu, hivi nimekosea nini mimi wanipa hii adhabu yote Mungu wangu? Mwanangu mimi, Mungu, unahangaika mimi usiku na mchana, mwanangu simpati. Basi mpe ufahamu kidogo, mpe ufahamu japo kidogo tu, arudi nyumbani. Sijui anakula nini, anaishije mimi. Sinipotezee mwanangu, Mungu nisaidie mimi.
Twende ndani, badilisha nguo.
Kaka, mimi nafahamu. Nimemkuta nini? Hizi ni bangi au karogwa huyu? Mimi namfahamu toka akiwa mdogo na nimempoteza muda mrefu sana. Yaani sasa hivi namkuta na hali hii.
Mambo ya Kiswahili huwa sitaki. Kama alivyokuambia. Wewe rekebisha kila kitu kikae sawa. Fanya hivyo babu, fanya hivyo. Fanya kama nilivyokuambia. Haya poa. Grace. Vipi best?
Poa.
Ah, jamani, ndivyo siku hizi yani rafiki yangu tangu nimechukua namba ile siku na kupigia na kutumia text ujibu. Shida nini sasa? Vocha au shida ni tayari ushajipata.
Yaani wewe acha tu. Mambo tu mengi, si unajua tena na hiyo hali ambayo imekukuta sasa hivi, yaani hata ule muda kuwa na simu sina. Muda wote yani kama vile akili zangu hazijakaa sawa.
Matatizo hayo hayaishi. Matatizo rafiki yangu umeshinda hata kupokea simu. Meseji. Moja.
Amna, si unajua tena tangu hilo tatizo lilipotokea, yani kama vile akili yangu haipo sawa, yani unakuta ni hata ile kuwa na wazo na simu sina, yani muda wote kutoka na mawazo.
Tatizo unamaanisha kwamba kuna tatizo lingine kutokea au kuna tatizo lipi?
Ah, jamani, unataka kuniambia haujui hali ambayo imemkuta tangu siku hapa mtaani kote kila mtu anajua. Unataka kuniambia haujui kweli?
Unajua kuna siku moja kuna servant tulikuwa tukutana. Unaona eh? Nikamuona pale kaka yako anapita. Sawa eh?
Mm.
Sasa alipopita katika mazingira ambayo aliyopita kwa jinsi nilivyomzoea, sawa eh?
Mm.
Nikashangaa sana ile hali jinsi nilivyomuona, jinsi alivyo. Simu mbona na nini? Umeona? Sema tu kwamba katika harakati za maisha za hapa na pale nikafadhaika kabisa kwa kweli. Kwa inamaanisha kwamba hili tatizo ni nini, yani kwamba ni homa ya kawaida au ni nini? Kwa sababu ile siku yani nimemuona na ile hali alafu tumeenda nini, nikaenda mbele kidogo, siku na watoto wakawa wanamshambulia, sijui chizi, sijui nini. Kwa hiyo ni kwamba anaumwa au shida nini?
Ah, yaani wewe acha tu, siku hizi ndio ipo hivyo, unasema hujui shida ni nini. Imetokea tu kwamba ghafla.
Unataka kuniambia kwamba ile sio hali ya kawaida ambayo kila mara huwa inamtokea tokea?
Hapana.
Unataka kuniambia kwamba mpaka sasa hivi ninapozungumza hapo katika hali hiyo.
Ipo katika hali hiyo hiyo.
Nimechukua hatua gani sasa katika kumtafutia matibabu, labda kumpeleka huku na kule?
Kwa kweli tumehangaika sana na bado tunaendelea kuhangaika, ila bado tu hatujapata suluhisho.
Aisee, rafiki yangu atanipeleka.
Asante, tutafanyaje? Mtihani ambayo imekukuta itabidi tukubaliane nayo.
Sasa mimi nina kitu kimoja kushauri. Sawa eh? Kama mnaamini kwamba hakuweza kuzaliwa vile ikiwa tangu utotoni, mna uwezekano kabisa wa kupambana ikabadilika. Unanielewa sasa? Kwa hiyo yani tuzidi kumuomba Mungu, shirikianeni kifamilia, msikate tamaa kwa kweli, kwa sababu ni vijana wenzetu. Alafu nazungumzia au inaonekana kwamba ukubwa unapata mahali kama hii. Kwa kweli mimi nawaombeni sana mpambane. Pia nikupe pole, maana ni ndio hivyo rafiki yangu. Yaani nilipomuona kabisa kama ni hali ya kawaida, na hata leo sikuanza.
Asante bwana, ndio hivyo tunaendelea kupambana.
Basi poa rafiki yangu, sisi tupo maskani tunapiga piga story mbili tatu, ndio hivyo.
Basi sawa, wala mimi mwenyewe mama kaniagiza hapa nisije nikaendelea kukaa nikachelewa, si unamjua tena mamangu. Ngoja mimi niwahi.
Basi poa, ndio nikutoe kidogo.
Wacha niende, ila kama tulivyoongea, Mwenyezi Mungu asifanyie wepesi. Mwanamke anatakiwa kuwa jasiri.
Sawa dada, mimi nashukuru. Nashukuru sana, usinichoke. Naona kama ndo yanaanza. Yaani naona kama yanaanza.
Kubwa cha kuzingatia, usiache kuswali na kumuomba Mungu.
Sawa dada, mimi nikuelewa.
Wewe nayo ndio umesuuza.
Nimetoka kuosha nyumbani, alafu sasa unapenda kunikomoa wewe.
Wewe pia.
Usi tena wewe.
Ah, shoga yangu. Ila kwa juu.
Poa, alafu nikwambie kuna mtu anikera, unajua maana kunikera? Hey, yani yule hajaisha mpaka
Wewe tena. Ila sio wewe unalalamika kuna mtu kanikera, kuna mtu kanikera. Kanikera wewe.
Yani
Kera
subiria. Yaani yule nataka nimkomeshe.
wewe.
Unajua mimi vurugu langu. Yaani nataka yule manake aniheshimu, najua kwamba mimi nani.
Au sio?
Umenisahau.
Sijakusahau shoga yangu, unakujua vizuri. Maana ni nyingi kuvuruga na hisi ndio naingia mwilini.
Hey, bora hata unavyonikumbuka. Na hizo nywele na wewe utafikiri umegombana na fundi.
Sasa kwenye nywele. Yaani hizi nywele hizi shoga yangu mimi ndo. Yaani hapa hata sielewi, utajua mwenyewe bana.
Sija kupenda kusuka wewe na unajiendekeza.
Shemeji atokee wapi?
Unataka kuniambia wewe ukose shemeji au kupa hela ukasuka ndugu yangu?
Shoga yangu, sasa wanaume kutoa hela.
Sio kweli, utakosa 10,000 lakini huwezi kukosa.
Wewe niache tuna nywele zangu. Maji yanajaa.
Utamsha sawa.
Sasa hizi jamani. Safi.
Yaani nilikuwa nakusubiri sana wewe mdada. Bora nilivyokuona hapa bombani. Hivi unajua maana kukusubiria sana wewe? Yaani hapa leo ndo umeingia. Hapa leo ndo inaisha hapa hapa. Inaishia hapa hapa. Umenielewa?
Alafu mama, juzi nilikutana na yule rafiki yangu, si unamkumbuka yule?
Ndio namkumbuka.
Eh. Nimehuzunika sana kwa vitu ambavyo ameniambia.
Kitu gani kinachokuhuzunisha?
Aliniambia amekutana na Pasco kwamba huko barabarani, yani amekuwa kama kituko vile, watoto wanaimba, yeye anacheza, yani inaumiza sana kwa vitu ambavyo ameniambia, yani kwamba kaka Sco anadhalilika.
Yaani mwanangu mimi?
Yani mama, imeniuma sana.
Mwanangu mimi? Yaani mwanangu mimi wanafanya kituko. Ee Mungu. Mwanangu ananyanyasika wakati mwenyewe niko hai.
Amna mama, usilalamike sana, tumwachie tu Mungu mwenyewe, maana ukilalamika sana unaweza ukakufuru. Tumwachie Mungu mwenyewe, atamsaidia, atapona tu, tumuombee.
Ee Mungu wangu. Mtoto mwenyewe wa kiume ni huyo huyo mmoja, wengine wote wa kike. Alafu anakuja kupata adhabu kama hiyo na zahama kama hiyo. Ee Mungu, naomba unisaidie mimi, nafanyaje?
Halo. Jiandae hapo nakuja. Haya. Ndio natoka.
Nesi, mimi naondoka.
Sawa.
Ukae salama, ubaki salama pia. Tunza mazingira. Mimi naondoka na mdogo wako ili uwe huru ya mazingira yako nyumbani, sawa? Mtunze kaka, muangalie asitoke.
Sawa mama, nitamwangalia.
Sawa eh? Haya, sawa.
Mungu awajalie mfanikiwe huko mnakoenda.
Amina mwanangu.
Na imani mtafanikiwa.
Amina mwanangu.
Bye, baadaye. Sawa. Ah, bye. Usiwe mtundu mtundu huko, nakujua wewe.
Tuondoke.
Sawa. Bye.
Haya, bye.
Shoga, umemwona huyu?
Shoga yangu nani tena?
Shoga yangu mfahamu?
Hapana, simfahamu mimi.
Huyu si yule sio mtoto wa mzee gavana pale jamani.
Shoga dadangu, namjua kweli huyo?
Yaani mdogo wangu.
Usiku mambo ya kujifanya najua watu.
Ngoja, ni yeye, mimi namfahamu shoga yangu.
Sio kweli dada, wewe unamjua? Unamjua kweli au ndio unajua jua watu usiku?
Na namjua vizuri shoga yangu. Ila wewe mbishi, twende tukamuone.
No.
Kaka watu namwonea hadi huruma. Wazazi wake huko wamelala, yeye yuko hapa amelala huku nje, anajisikia baridi. Wazazi wake wamejifunika shuka kabisa, hawana hata habari na mtoto wao.
Dada, mimi watu kama hawa kuwaonea huruma mimi siwezi. Yaani hususan kama hawa wanaume hapa, akiwa yuko hivi afadhali, wewe unaweza ukasema ni mtu labda mtu mzuri au labda mtu mwema, lakini wakiwa wazima hawa wanavyotuumizaga hawa. Kwanza ndo kama mimi maisha ni nyosha, kuwaonea huruma hata siwezi. Yaani wanaume wote wanastahili kama hivi, wanastahili kufanyiwa hivi.
Shoga yangu sio ustaarabu, huyu ni binadamu. Hemu acha mdogo wangu, una roho gani jamani? Hemu acha. Huyu si binadamu, mwache. Wewe ukifanywa hivyo ungelizika. Hemu mwache mwenzio. Mwache mkaka watu. Mwache, yani mbona uelewi?